Bango, nilete hiyo bango nichukue picha.
Maandamano ya amani. Sisi hatukatai mtu yote kufanya maandamano. Biashara za watu, kupiga watoto wakienda shuleni, kuumiza wa wetu, sisi tumesema hiyo haitafanyika hapa Kakamega. Sisi hapa tunataka amani, tunataka watu waendelee na kazi yao, tunataka town yetu ya Kakamega hii, zile miradi ambazo zimeanza hapa za kuunda barabara, barabara hizo zisichomwe. Mambo ya sisi kuunda barabara na watu waanza kuchoma barabara ni kuharibu town yetu. Jambo la pili, mimi ningependa kuomba viongozi wa upinzani, tafadhali wapatie rais nafasi afanye kazi yake. Yeye ameingia juzi katika ofisi, apewe nafasi afanye kazi yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mambo ya kumtisha kwamba mnataka kuleta maandamano ndio mpate handshake. Watu wa Kakamega wamesema hawataki maneno ya handshake, wanataka serikali ifanye kazi, iwatumikie, ilete bidhaa ikuwe chini, tuhakikishe kwamba kila kitu ambaye tuliagiza watu wakati wa campaign imefanyika. So mimi ningependa kuomba watu wangu wa Kakamega leo, tafadhali tuchunge mali yetu sisi wenyewe. Tusaidie polisi kuchunga mali yetu. Tusipige mtu yoyote, hata kama mtu ni wa Azimio ama mtu ni wa chama gani, hakuna mtu yoyote anapigwa. Kila mtu ako na haki ya kukua kwa chama chake. Sisi ile kitu tunasema tunataka amani. Ama mnataka aje vijana? Amani. Mnataka aje? Amani. Sasa leo sisi tumeamua sisi wenyewe tutakuwa tunachunga mali yetu. Mimi niko tu hii town, sitoki. Tunataka kama watu watasikia njaa saa ya lunch, mimi niko, watu watakula lunch kila mtu. Kama watu watakaa paka, tutahakikisha tumechunga mali yetu. Haturuhusu watu watoke kule nje. Jambo la mwisho, mimi naambiwa kwamba yule mtu ambaye anaongoza maandamano upande huu anataka kuja kuchoma town yetu ni yule yule gavana ambaye amekuwa hapa gavana miaka 10. Mimi ningependa kuambia gavana, tafadhali ukitaka kuharibu town yoyote tafuta town nyingine mahali. Mimi Oparanya, mimi nakungoja hapa leo wewe. Wewe ukuje hapa, mambo ya kutaka kuharibu town yetu Oparanya, sisi tunakungoja. So mtu yoyote ambaye ataona Oparanya hapa, tafadhali nipigie simu. Tuhakikishe kwamba hajakuja kuharibu mali yetu hapa. Jambo la pili, tumeambiwa tuko na maseneta ambao wanakuja hapa kuchochea watu wetu. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, tafadhali wewe ukitaka maandamano enda kaunti yako kule. Wacha kutoroka kaunti yako ukuje kaunti yetu. Seneta wa Vihiga anaitwa Godfrey Osotsi, tafadhali wachana na Kakamega Town. Leo Kakamega Town tujikaze, tuwe watu wa amani. Ama aje vijana? Asanteni sana. Baadaye.
Nianze. Kwa majina naitwa Moses Msundi, MC elect Shieywe Ward hapa town. Tuko hapa kama Wakenya, kama Wanakakamega kuhubiri amani. Tumekuja hapa kusema ya kwamba Kakamega town is very peaceful. Watu wanaendelea na biashara yao, hali ya usalama iko shwari, na tunataka kusema Kakamega sisi hatutaki maandamano.
Yes.
Tunasema maandamano tawe.
Tawe.
Kakamega tunasema maandamano
tawe.
Tunataka wale wenzetu wa muungano wa Azimio wapee serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto nafasi afanye kazi. Kwa hii miaka 5 wa Kenya walimpigia kura, tulimpigia kura. Afanye kazi, mambo ya siasa na kura tutafanya 2027. Raia wanataka maendeleo.
Good.
Mimi naitwa Kevin Mahelo, mwakilishi wa wadi ya Butali Chegulo. Naungana na wenzangu wa kusema kuwa Kakamega County hatutaki maendeleo, hatutaki maandamano. Kakamega tunataka maendeleo. Na nataka nikumbushe watu wa Kakamega, mwaka wa 2018 wakati Raila Odinga alianza maandamano baada ya handshake, alienda peke yake na Kakamega hatukupata kitu hata moja. Ndio huyu tena amerudi na mzigo ya maandamano. Kwa hivyo Raila Odinga, tunakuomba tafadhali, Kila wakati wa kura unasema umeibiwa, kila wakati unasema umeibiwa. Si wewe pia uibe siku moja uache kutusumbua na hii maandamano? Kwa hivyo watu wa Kakamega tunasema hatutaki nini? Maandamano. Hatutaki nini? Maandamano. Na Raila Odinga aache Ruto afanye nini? Kazi. Aache Ruto afanye nini? Kazi.
Yeah. Kwa majina naitwa kama Alex Hamasi, former MCA na former kiongozi wa vijana hapa Kakamega. Jambo la kwanza nataka niambie Raila Odinga ya kwamba wakati wa Moi alitaka kupindua Moi. Wakati wa Kibaki akaleta handshake. Wakati wa Uhuru akaleta vitu ya BBI na kusema anataka kuingia kwa serikali. Saa hii tena ndio anatupigia kelele anataka kuingia kwa serikali ya Ruto. Sisi tunasema hivi, Raila, tumekupigia kura ukianguka, tumechoka na wewe. Tumechoka, hatujachoka?
Tumechoka.
Tumechoka na Raila, aache Ruto afanye kazi yake, President Ruto afanye kazi yake miaka yake 5, akitaka maneno mengine akuja 2027 tutadili na yeye mundu kumundu. Kakamega hataki maandamano, sawa sawa? Kakamega town iko clear, iko clean. Mtu akitaka kufanya maandamano apeleke kwao huko. Sisi hapa Kakamega hataki maandamano hata kidogo. Sawa sawa? Asanteni sana.
Chairman.
Akifanya mchezo tutapiga hao.
Endelea.
Mimi kama kiongozi wa UDA Kakamega County nasema ya kwamba nimefurahishwa sana na viongozi ambao wanaongea wakisema kwamba kweli Kakamega kuko na amani. Hapa hatutaki maandamano. Si mmesema hamtaki maandamano? Watu mmesema hamtaki maandamano? Chama cha UDA Kakamega County tuko imara na tunapea rais wetu muda ya kufanya kazi ili kufanyia kazi wananchi wa Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Chairman Peter.
Amzungumzii masuala ya watu kuteseka kuhusiana na hii maandamano.
Leo ni Jumatano.
Geuka vizuri. Cheki, geuka vizuri.
Leo ni Jumatano, hakuna maandamano Kakamega. And this one should go to Oparanya. Oparanya, you are governor. Tulikupatia your 10 years. You delivered what you delivered. Ukatuachia pending bill kubwa, ukatuachia hospitali haijaisha, ukatuachia Bukhungu haijaisha. Oparanya, go home peacefully. Ukija Kakamega kufanya maandamano, what you saw in Busia is nothing. Utaona ile hujaiona. Hakuna maandamano Kakamega, and that is our position.
Yeah. Mimi naitwa Shiroko Shirenje, mimi ndio katibu mkuu wa Butsotso Community. Na sisi kama Waluhya, sisi tukisalamiana tunasema peace. Mulembe ni peace. Na tunataka kuambia watu wa Kenya, watu wa Azimio ambao wanataka kuleta maandamano Mulembe Nation, sisi tutang'ang'ana nao mundu kumundu. Kwa sababu sisi hatutaki maandamano Kakamega, hatutaki maandamano Western Province. Sisi tunaunga serikali ya William Samoei Ruto mkono na Musalia Mudavadi wanyoroshe uchumi, kwa sababu hao watu walikopa madeni ikawa mingi. Tunajua ya kwamba maisha imepanda kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa hivyo hatutaki mtu atuletee hapa nyokonyoko ya kuleta maandamano hapa. Kama community ya Kakamega County tunakataa maandamano. Mtakubali maandamano? Hapana. Sawa sawa.
Shiroko, nilikuwa nataka kujua tu labda pengine kama wakazi wa hapa, athari za maandamano ni ipi?
Maandamano ikifanyika watoto wetu watakufa barabarani. Maandamano ikifanyika biashara haitafanyika. Maandamano ikifanyika tutakuwa na njaa mingi hapa. Sisi mahindi yamekomaa, tuko na maharagwe, tuko na chakula. Sisi tunataka turudi mashambani tulete chakula kwa sababu tulipata mbolea, vitu inafanya tu sawa sawa. Maandamano ikiwa watoto hawataenda shule. Kwa hivyo Bwana Oparanya, wewe ulifanya kazi kama gavana miaka 10, yenye ulifanya tuliona haikuwa mazuri, na usituletee hapa njaa ya maandamano.
Niongee?